E bana, leo hii nimeamini kwamba kweli Kajala ana makusudi, na leo hii ukiita mabibi kutoka Tanzania, mabibi ma grandmother wale ambao ni wazuri wenye mvuto wa kuvutia kabisa, basi moja kwa moja hauwezi kabisa kumsahau Kajala. Na kuna vitu mbalimbali ambavyo Kajala anavifanya sasa hivi. Ni ngumu sana kwa mtu ambaye hamjui Kajala na hajui historia yoyote ya Kajala kuhisi kama Kajala pengine ana miaka juu ya 35, lakini ndio hivyo ukweli. Kajala sasa hivi ana miaka 43, 44 hivi na anaelekea kufunga miaka 50 kama miaka 6 ijayo hivyo. Hivyo ni ngumu sana kutambua kama Kajala ni mtu mzima, na vitu ambavyo anavifanya sasa hivi ndo vitakuacha hoi kabisa. Wiki iliyopita kuna comments, I mean kuna posti mbalimbali ambazo Kajala alikuwa anatupostia huko Snapchat na nini, na asilimia kubwa ya hizi posti ni kama alikuwa anaumizwa sana na mapenzi na anaumizwa sana na mpenzi wake ambaye yupo naye sasa hivi, ambaye bado hatujamjua vizuri ni nani. Sasa moja kwa moja watu wengi walikuwa wanajiuliza, hivi Kajala kweli pamoja na umri wake hivi analalamika kwamba mpenzi wangu ameniumiza hivi, amenifanya hivi? Watu wengi wanasema sasa hivi ilibidi atulie kumlea mjukuu wake. Sasa kuna hii hapa video ambayo Kajala ameposti akiwa ametulia kabisa, amevaa vizuri. Sasa hii video imeleta gumzo kubwa sana Instagram huko, na asilimia kubwa ya watu wengi wanasema Kajala, ukiona anavyotembea hivi, ukiona namna alivyokuwa na shape nzuri, ni ngumu sana kutambua kwamba sasa hivi Kajala ni bibi yake Amara. Sasa hii video imeleta gumzo na imeongelewa sana namna ambavyo amejirekodi anatembea hapa, na watu wengi wanasema kwamba hii video amerekodi ili tu Harmonize aweze kuiona vizuri. Unajua udhaifu mkubwa kabisa wa Harmonize ni huku nyuma makalio ya mwanamke, na moja kwa moja hapa Kajala ametuonesha shepu lake vizuri kabisa jinsi lilivyo na namna alivyoumbika na vitu kama hivyo. Basi ni wazi kabisa watu wengi wanahisi kwamba pengine amemkumbuka Harmonize na anatamani sana Harmonize aweze kuiona hii hapa video na pengine ataweza kujifikiria, kujirudia. Unajua hili, amini, huu ni udhaifu mkubwa sana wa Harmonize. Harmonize, moja kati ya udhaifu wake mkubwa kabisa ni mwanamke mwenye makalio. Ndio maana ukiangalia historia ya wanawake wote ambao Harmonize ametoka nao, wote wana makalio na vitu kama hivyo. Ni kidogo yule Wolper alikuwa kidogo ni kama, yeah, alikuwa kidogo kama hana makalio. Basi moja kwa moja hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia video hii hapa ya Kajala unaichukuliaje. Asante sana. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana.